Ni Djigui Diarra, mlinda mlango wa Yanga Afrika, anaendelea kuwaweka salama wananchi Yanga Afrika kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi wamenyanyuka, penati ameiokoa ya Zinedine Belaid. Penati ya kwake Zinedine Belaid inamfanya Djigui Diarra anafurahi, anamfanya mashabiki wana enjoy. Mzee amejitupa, ameshindwa kuamini kilichotokea. Ameshindwa kuamini kilichotokea, akajitupa kwenye dimbu la matope. Unawashuhudia hapa mashabiki wa Yanga Afrika wakiwa kwa salama na mlinda mlango wao Djigui Diarra. Penati ya kwake kapteni wa USM Alger Zinedine Belaid inamfanya Djigui Diarra anaondoka kuwa salama, anawafanya Yanga Afrika kuwa salama. Bado wastani wa kwao kunyakua ubingwa unaendelea kuwa salama. Wanahitaji walau goli moja tu ili waendelee kuwa salama wananchi Yanga Afrika. Hatimaye kwenye viti hapa mitaa ya Twiga na Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam, wananchi wanaenjoy na kufurahi kuwa na Djigui Diarra, wanaenjoy na kufurahi kuwa na mchezaji huyu, nyota huyu wa kimataifa wa Mali, mlinda mlango wa Mali. Hawana shaka aina yoyote, wananchi wanafurahi kuwa na Djigui Diarra akiwaweka salama. Mkwaju wa penati wa kwake Zinedine Belaid, kapteni wa kikosi hicho, anafanya Yanga Afrika kuendelea kuwa salama. Bado wastani unawahitaji Yanga Afrika kupata walau goli moja kunyakua ubingwa kwa sababu ya moja ambalo wanaongoza mpaka wakati huu, hawana shaka yoyote. Hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia mashabiki wakiwa wametulia kwa hali na mali hapa kwenye ile big screen kuona namna gani ambavyo wanashuhudia mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga Afrika wageni ugenini kule Algiers, Algeria, baina yao dhidi ya wenyeji wao USM Alger. Kumbuka mpaka hivi sasa aggregate ni 2-2 baada ya 2-1 walizozipata hapa nyumbani kwa kupoteza na goli moja ambalo wamelipata pale ugenini lililofungwa mapema tu na mchezaji wa Doo Jumaa Shabani, nafanya kuwa kama goli 2-2, licha ya kwamba goli la ugenini linawapa advantage USM Alger mpaka wakati huu. Nasubiriwa kuona je, itakuwa mazingira namna gani. Endelea kuwa pamoja nasi tukuletee taarifa, ripoti na habari kutokea hapa Jangwani, Dar es Salaam. Bado mechi ni ngumu kweli kweli kuona namna gani. Dakika hizi za mwanzoni za kipindi cha pili USM Alger wanashambulia. Asalamu alaikum.